Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
End of round 2.
Sauti itakauka.
Itakauka.
Coach Kabongo. Sitaenda kumtibu kwanza.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Eti akishindwa kuendelea pambano inakuwa ni TKO. So
TKO.
who is going to hand over the belt?
TKO. Is that?
Who is going to over the belt?
He will come.
Ah, he will come. Okay.
So this the TKO,
He was
Yeah, TKO, yeah.
technical knockout in the second round.
technical knockout, TKO
Okay. Yeah, technical knockout TKO.
Yeah.
Okay.
on the second round.
Yeah, they finish the second round, third round, they are going to the third round. Third round.
So third round.
So third round TKO. Yeah.
Okay.
I say, so third round TKO.
Okay. Okay.
Sawa. Unamwita mzee yule pale. Jina lake naona ni Samiru.
Okay, sawa. Tunaruhusiwa kuchanganya lugha eh?
Changanya lugha.
Ah, okay, sawa sawa. Pambano limemalizika.
Pambano limemalizika. Hassan Mwakinyo won by technical knockout TKO in the third round. And now we are going to call WBO supervisor Mr. Samir Captain to hand over the belt. There he is. There he is. Well, and now our WBO supervisor, Mr.
Technical knockout.
Yeah, technical knockout on the third.
Second, 2 minutes, third round, 2 minutes, 57 seconds.
2 minutes.
Stop it.
2 minutes.
By referee, yeah.
Okay.
57 seconds. 2 minutes, 57 seconds.
Okay. Okay.
Stop it by referee.
Which round?
Third round.
Which round? Third round. Okay. Now,
That should be on that side, right?
and now Hassan Mwakinyo has been handed the WBO middleweight title, and by technical knockout on the third round, the winner is the. He's told me the third round. He's told me the third round. It's the third round. Yeah. The winner of WBO Africa middleweight and still the champion, Hassan Mwakinyo. Yeah, shukran. Thank you, thank you. Hassan. Hassan. Hassan Mwakinyo. Naam, hapa tuko na Hassan Mwakinyo ambaye amefanikiwa kutetea ubingwa wake wa middleweight WBO Africa. Hassan, unajisikiaje mara baada ya ushindi ambao umeupata?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipitisha kwenye changamoto zote, lakini mwisho mimi pamoja na timu yangu na watu wote ambao walikuwa wakiniombea na mpaka ile jambo liwe limefanikiwa kwa uwezo wake, kwa kwangu mimi ni fahari. Napenda kuwashukuru watu wote ambao walikuwa sehemu kubwa ya kuwezesha hili, tukianza na kakangu ndugu Waziri Kingo, Mheshimiwa ndugu yangu Mohamed Msumu, watu ambao wamekuwa wakinipa support sana, Media Davis pamoja na timu yangu wote, bila kuwasahau wana Mogadishu na Watanzania wote ambao wamekuwa wakiniombea, na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa nimeendelea kuonyesha ubora wangu dhidi ya bondia mkubwa Afrika, bondia mkubwa, na watu wote nadhani wameona ukali wake wakati pambano linaanza.
Pambano liliahirishwa mara ya kwanza, hii leo limekuja kuchezwa tena. Ni kwa kiasi gani hili limeathiri performance yako au limechangia namna gani kwa namna gani vile ambavyo imekuwa leo?
Pambano alikuahirishwa kwa mara ya kwanza, promota kulipa ada hakuwatendea vile wahusika wageni ambao ndio wanaohusika na organization hii, ambayo kuna makosa yalifanyika ya kihuni katika pambano lile lililoharibika. Kwa kweli jana nikaona nina kila sababu ya kuitetea hii nafasi, kwa sababu sio kitu kirahisi kupata nafasi ya kuchallenge bondia mkubwa aina ile. Kwangu ilikuwa nafasi ambayo sikutaka kupoteza.
Pengine kwa hichi kilichotokea kumalizika kwa pambano kwa raundi ya tatu, watu wanaweza wakahisi ilikuwa ni mchekea kwa namna moja au nyingine. Ndani ya ring hali ilikuwa vipi?
Wewe ulikuwa unaonaje? Mimi nilikuwa sioni.
Ilikuwa ni fight gumu kwa namna inavyoenda.
Sasa kwa nini unaniuliza hivi kwaje? Na wewe unaona tulikuwa tunapigana bwana. Umetumwa nini?
Okay, mwisho wa siku kwa hichi ambacho kimetokea, umeendelea kutetea mkanda wako wa WBO na watu wategemee nini zaidi kutoka kwa Mwakinyo sasa?
Na nitaendelea kutetea. Nitaendelea kutetea. Utata na utatuzi.
Utata na utatuzi.
Na utatuzi.
Bwana, hongera sana champion. Lakini vile vile hapa tuko na Dogo Janja, moja kati ya watu ambao
Mimi siko kama Dogo Janja, niko kama shabiki kindakindaki.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.